Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756 736772.
Najua kuna Sirari pale shule mpya inajengwa, kuna hiyo Nyasaricho na sehemu zingine kuna madarasa na vitu vya namna yale yanayoendelea yawe tayari by tarehe 30 mwezi huu. Lakini pia kuna vituo vyetu vya afya vinaendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali, nayo tuendelee kuyasimamia kuhakikisha kwamba yale majengo yanakamilika. Watu hawataki kuona majengo yamesimama, wanachotaka ni kuanza kupata huduma. Kule Mtana kumesuasua kidogo, wenzao kule Bumera kidogo angalau yale ya majengo ya awali, kwa sababu wao walikuwa na majengo ya awali ya milioni 250, yale almost yameshakamilika. Huku nani kuna suasua kidogo. Kwa hiyo simamieni kuhakikisha kwamba yale majengo yanakamilika, yaanze kutoa huduma. Na kwanza kule Mtana mnakumbuka kile kituo fedha ilikaa muda mrefu sana. Sasa tusiendelee kupoteza muda wakati tungekuwa tumeshakamilisha, na kila jengo lilikuwa na gharama zake na lilikuwa na mafundi wake. Kwa hiyo simamieni pale ambapo bado hawajakamilisha kuhakikisha kwamba wanakamilishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyoelezwa pia tunazo shule 14 ambazo zimepokea hela kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 23. Kwa hiyo nayo hayo kwenye hizo shule husika kwenye kata zetu tuhakikishe tunasimamia madarasa yale yakamilike kwa wakati. Tumepewa siku 60 kama sikosei, na zinaendelea kuyoyoma. Kwa hiyo tuhakikishe mchakato unafanyika kwa haraka ili madarasa yale yakamilike kwa wakati, yawe tayari kwa kuchukua wanafunzi wa kidato cha kwanza kama ambavyo imekusudiwa. Lakini kama ambavyo tunajua gharama zimepanda sana za vifaa vya ujenzi, simenti, nondo na vitu vingine. Kwa hiyo itapendeza kama tutawahamasisha wananchi kuchangia angalau nguvu kazi kwenye zile kazi ambazo ni rahisi kuzifanya, kama kuchimba msingi, tunapunguza gharama pale ili kuweza kusave hela ambayo itatumika baadaye kukamilisha haya madarasa. Lakini vinginevyo tukisema tutegemee tu hiyo hela ifanye kila kitu, pengine tunaweza tusifike kule tunakokusudia kwa sababu ya gharama zimepanda sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoelekea kwenye miradi ya CSR, nisingependa kuona yale yaliyotokea miaka ya nyuma yanajirudia. Mheshimiwa mbunge amesema vizuri sana na ametaja mifano mingi, vitu ambavyo kimsingi havipendezi. Kwa hiyo tusingependa kuona yale yale yanarudiwa, miradi haikamiliki, miradi haieleweki, nyuma mbele wapi hakueleweki. Kwa hiyo tusingependa kuona yale yanajirudia. Tukasimamia miradi hiyo kwa uadilifu bila kutanguliza maslahi binafsi. Tuzingatie kiapo chetu na kutunza maadili ya madiwani. Nisingetarajia kuona diwani anakuwa yeye ndio supplier kwenye miradi hiyo. Maana najua kuna watu wanaweza kusema mimi nina matofali, mimi sina nini, mimi nina nini. Mwisho wa siku ukisupply matofali ambayo yako chini ya kiwango utashindwa kuhoji. Kwa lazima tukazingatie kiapo chetu. Na kiapo chetu kinasema kama diwani huruhusiwi kufanya biashara na halmashauri yako. Lazima tuzingatie hilo. Na sisi hatutakuwa na kumuonea haya mtu yeyote atakayetaka kufanya hivyo. Sisi tusimamie. Mnakumbuka niliwaambia eyes on hands off. Wewe unasimamia kwa macho, hata mkuu wa wilaya anasimamia kwa macho, hatii mkono pale. Kwa hiyo sisi sote tuzingatie hivyo viapo vyetu. Eyes on hands off. Ukishaanza kuweka tu mkono kwenye mradi, Tayari umeshaharibu. Ukisupply vitu viko substandard, hakuna atakaye kuja kukuhoji. Na wewe ndio msimamizi, sasa utamhoji nani? Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunasimamia watu wafanye kazi kwa uadilifu na wafanye kazi ambayo inakusudiwa na iwe ya viwango. Kwa hiyo tusijihusishe kwa namna yoyote ile kufanya biashara na miradi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie pia fursa hii kuwaasa wataalamu wetu kufanya kazi kwa weledi. Imekwisha ongelewa pia masuala ya manunuzi yanayozidi. Tunao mainjinia wapo, tunao wataalamu wa manunuzi na BOQ zinakuweko. Unanunuaje kwa mfano nondo za kujenga darasa zinabaki nondo 900? Haiingia akilini. Kwa hiyo tuzingatie kufanya kazi kwa weledi. Sisi kama wataalamu tutumie taaluma zetu kufanya kazi kwa weledi kuhakikisha kwamba miradi hii inakamilika na kuleta tija kwa wananchi kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho niviagize vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hasa TAKUKURU na vingine, kuhakikisha kwamba vinafuatilia kwa karibu utekelezaji wa miradi hii, na mimi mwenyewe nitakuwa karibu kuhakikisha kwamba utekelezaji unafanyika kwa uweledi na kwa umakini na kuhakikisha kwamba miradi ile inakuwa yenye tija kwa wananchi na si vinginevyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoelekea kwenye kupata CSR nyingine, hiyo ambayo watu wa mgodi wataka kuisema hii ya mwaka 22 23, ninafikiri tuanze kufikiria miradi ya kimkakati. Hii miradi midogo midogo, mtu mwingine anasema inaleta kusolve matatizo madogo madogo kwa wananchi, sawa, lakini tuanze kufikiria miradi ya kimkakati ambayo kesho kesho kutwa CSR hata isipokuwepo, tuna uhakika halmashauri yetu itakuwa na mapato ya kuweza kujitosheleza, na hivyo tutakuwa hata na kusema kujivuna kwamba sisi tulijenga hiki kinaonekana. Hii kila siku unaenda unajenga darasa moja. Si kwa mfano nimeona vijiji karibu vitatu vinachangia darasa moja moja kwenye shule ya sekondari Mrito pale. Ni aibu tu. Madarasa matatu hayo mnajenga hapo hayataleta impact gani? Lakini mkitengeneza mradi ambao unaleta impact, kwa mfano mkatengeneza soko la kimkakati ambalo baadaye mnapata hela nyingi za kuweza kutengeneza miradi mingine hiyo midogo midogo mnayosema, kwa sababu halmashauri itakuwa inajitegemea kwa kiwango kikubwa. Hamtakaa mnasubiria au msubirie CSR, mapato yenu yatakuwa yanajitosheleza. Kwa hiyo nafikiri tuanze kufikiria nje ya box. Tuanze kufikiria nje ya box ili tutengeneze miradi ya kimkakati ambayo mwisho wa siku itatusaidia kuweza kuhakikisha kwamba halmashauri yetu itaendelea kusimama hata kama mgodi utakuwa umefungwa au kwa sababu nyingine yoyote ile. Mgodi unaweza ukafungwa kwa sababu za kiuendeshaji, ukafungwa kwa sababu ya kuisha madini na vitu vya namna hiyo. Huwezi kujua ni lini. Sasa ikitokea wakati wowote, lakini nyinyi tayari mna miradi yenu ambayo tayari itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo tuanze kufikiria kikubwa zaidi kuliko kufikiria kidogo zaidi. Hivi vya kujenga madarasa, sijui kutatua kero za wananchi milioni 30, milioni 20, milioni 50, si mega projects ambazo hazina tija. Najua zinasaidia kupunguza kero kwa wananchi, lakini hazina tija kwenye halmashauri kama halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, mimi niwatakie kila la heri. Tuhakikishe tunasimamia miradi hiyo kikamilifu. Kama nilivyosema, eyes on, hands off. Eyes on, hands off. Hiyo ndio sera yetu. Lakini tukianza kuweka, oh, mimi si nitoe hiki, mimi ndio niwe supplier wa nondo, na hata uundaji wa zile kamati, usiende kuunda kamati kwa maslahi. Maana unapeleka watu wako ili wasimamie maslahi binafsi. Hapana. Kamati zile ziundwe free and fair,